Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Swahili Sports kuweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine wanazungumzia hawa ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, ambapo mambo yanaonekana kuwa mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club, ukiweza kushuhudia kazi kubwa ambayo inayofanyika kwa sasa kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo umeweza kushuhudia mambo mazuri yakiweza kutangazwa kunako katika kikosi hicho. Unaweza kusema ya kwamba kazi inafanyika kweli kweli kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo taarifa imeweza kuwekwa bayana leo hii mapema kabisa, ambapo uongozi wa klabu hiyo umeweza kuainisha majina ya wachezaji wapya ambao tayari wameshakula kandarasi ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club kuwatumikia, ambapo unafahamu ya kwamba klabu ya soka ya Simba wenyewe wanakuambia kwamba hawahitaji kupoa, wanahitaji kuendeleza ama kuwa na mwendelezo wao mzuri kabisa kwenye kikosi chao. Hivyo basi wanaona bila shaka kwamba ni nafasi nzuri ya wao kuweza kufanya vizuri kunako hatua zote, nazungumzia ligi mpaka ligi ya mabingwa barani Afrika. Hivyo basi kwa usajili huu mkubwa ambao leo hii umeweza kuwekwa bayana, ni wazi kabisa Simba wanataka kurudisha ile heshima yao ambao walikuwa nayo kwa miaka ya nyuma na kuongeza zaidi. Sasa ni usajili upi huo? Ni kina nani hao ambao wametua kwenye kikosi cha Simba Sport Club? Utakwenda kujua hapa kwa sababu taarifa kamili ya kile kinachoendelea mimi nimekusogezea hapo. Utakwenda kujua kila kitu ambacho kinachoendelea, ila kabla tujaendelea nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya hapa nazungumzia Swahili Sports, unajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Simba Sport Club katika hatua nyingine. Karibu bana, klabu ya soka ya Simba Sport Club ambapo leo hii imekwenda kuainisha majina ya wachezaji ambao kocha Steven Barker alikuwa akiweza kuwataka kwenye kikosi chake. Unafahamu ya kwamba hivi karibuni kocha huyo aliweza kuweka mapendekezo yake mezani kwa mabosi wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, wakiweza kuwaambia kwamba anahitaji wachezaji hawa na hawa ili waweze kuongeza nguvu kwenye kikosi chake, na unafahamu ya kwamba kocha huyu ameonekana kukubalika zaidi na uongozi, ambapo umemsikiliza na kuweza kuyafanyia kazi yale ambayo yanayoainishwa, ambapo klabu hiyo imeweza kuweka bayana majina ya wachezaji ambao tayari wamesajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo alihitaji apatiwe beki, apatiwe kiungo, mshambuliaji wawili kwenye kikosi chake, na taarifa inaelezwa kwamba tayari huko klabu ya soka ya Simba imekamilisha kile ambacho kocha alichokuwa akikihitaji kwenye hapa nazungumzia kile ambacho alichokuwa akiweza kukitaka. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni kocha Steven Barker, ambapo tayari mambo yalikuwa yameshaelekezwa, ambapo tayari sajili ambayo imefanyika ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo taarifa inasema ya kwamba Simba Sport Club imemalizana na mchezaji kutoka Joliba. Hapa nazungumzia kiungo hatari maili, hapa nazungumzia Abubakar Keita, ambapo taarifa kutoka Simba Sport Club ambapo inaeleza kwamba wamemsajili kiungo huyo wakati mwenye uwezo mkubwa kuweza kulitawala dimba la kati, ambapo anacheza katika ligi ya ukoo Joliba, ambapo ameonyesha ubora mkubwa na Sasa ndio rasmi anatua kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, ambapo tayari Simba imeweza kumaliza kila kitu katika dili hilo ambalo linaelezwa kwamba kila kitu kipo sawa. Lakini kocha wa Simba Steven Barker amewaambia pia uongozi anamtaka kiungo hatari Jayden Adams kwa nguvu zote. Klabu ya Simba imeripotiwa kuanza mazungumzo na mabingwa wa Afrika Kusini Mamelodi Sundowns kwa lengo la kuinasa saini ya kiungo hatari Jayden Oswin Adams katika dirisha lijalo la usajili. Jina la Adams limetajwa kuwa miongoni mwa wachezaji wanaotazamwa kwa karibu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kucheza eneo la kiungo na kusaidia mashambulizi. Inaelezwa kuwa mpango huo wa usajili unasukumwa kwa kasi ama kwa kiasi kikubwa na kocha wa Simba Steven Barker ambaye anaripotiwa kuwa na mapenzi makubwa na uwezo wa mchezaji huyo. Barker anaamini kuwa amekuwa akimfuatilia Adams kwa muda mrefu, akivutiwa na ubunifu wake, uwezo wa kumiliki mipira pamoja na nidhamu yake ndani ya uwanja. Taarifa zinaongeza kuwa katika kipindi cha mapumziko ya ligi, kocha huyo alisafiri hadi Afrika Kusini ambako alifanya mazungumzo ya awali na baadhi ya watu wa karibu na wachezaji huyo ili kujadili uwezekano wa kufanikisha dili hilo. Kwa upande wake, Adams ambaye kwa sasa anakipiga ndani ya kikosi cha Mamelodi Sundowns amekuwa katika kiwango bora na miongoni mwa viungo wanaotegemewa katika kikosi hicho. Uwezo wake wa kucheza kama kiungo mshambuliaji pamoja na kusaidia kujenga mashambulizi umemfanya kuvutia vilabu kadhaa, si tu barani Afrika bali na nje ya bara hilo. Hali hiyo inafanya mchakato wa kumpata kuwa kidogo una uzito kwa Simba Sport Club kutokana na ushindani unaoweza kujitokeza kutoka kwa vilabu vingine vyenye uwezo mkubwa kifedha. Aidha, Mamelodi Sundowns ni klabu yenye msimamo mkali ukiweza kushuhudia linapokuja kwenye swala la kuuza. Kwa hiyo kuna huyu Jayden Adams ambaye yupo katika mpango wa kusajiliwa na kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo unaweza ukaona namna gani ambavyo klabu hiyo ipo katika mlengo wa kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri. Lakini katika taarifa nyingine inaelezwa uko Simba Sport Club mambo hayakaliki kwa ndani, ambapo inaelezwa Simba Sport Club wako katika mvutano kuhusiana na issue ya Loemba. Ni miongoni mwa topic kubwa ambayo imekuwa na mjadala mkubwa sana juu ya nyota huyo kuhusiana kwake na hapa nazungumzia kutua kwenye kikosi cha Simba, nani kamleta? Imekuwa ni issue kubwa kweli kweli, ambapo ni kama vile kumekuwa na mvutano ambao unaoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha mabingwa hao ambao wanahitaji kubaki ama kurudi kwenye ligi kuu ya soka Tanzania bara kwa kishindo, lakini ni kama vile unaweza kusema wamekuwa katika mvutano wa wenyewe kwa wenyewe uko ndani, jambo ambalo linaleta maswali mengi kunako katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo tunasubiri kuweza kuona sisi usajili wa klabu ya soka ya Simba utakuwaje? Utakuwa wa kuvutia? Utakuwaje? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment.